Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Huu mti wengi mnaujua ndugu zangu, huu mti mimi nilipokuja Moshi nimekuta wauita msesewe. Wachaga wanaujua, unatoa tutunda fulani hivi. Sifikii jamani, kwa hiyo mtaniwia radhi, sifikii vitunda vyake. Kwa hiyo nimejileta paka huku, nimekuja sasa naanza kuvilea taratibu. Nitakuja kuwapa faida ya matunda ya mti wa msesewe. Wachaga waita msesewe, si tunaita mziti. Huu msesewe sijui kama mnaujua jamani, unaitwa msesewe. Kwa hiyo nitatoa faida zake mti mzima huu wote. Mti wake lazima unakuwa namna hii, unakuwa na magamba. Sijui mmeuona sawa sawa, mti wake wa kuwa na magamba design hii, mnauona sawa sawa. Huu mti huu lazima unagawanyika namna hii, matawi yake kwa kama ya mwembe, si mwembe. Vile vile nimetembelea vitu vizuri. Kuna kitu tunaita ua pori. Ili ua mnalifahamu, ili ua mnalifahamu sawa sawa. Ili ua pori sio lile ambalo mmelipanda nyumbani, haya ambayo yanaota huku machakani, huku kwenye mamiti miti namna hii, yaani hakuna mtu ambaye analipalilia wala kitu gani. Ua hili ni ua mmoja ambalo ni mvuto mkubwa. Bwana, nimeona hicho kimsesewe kidogo, ngoja niwaonyeshe kidogo, sije mkasema sio mkasema, mimi najua hamsemaji kwa sababu najua Muombe sio mchoyo. Naona mti wenyewe wa msesewe ni huu hapa. Unauona huu mti? Huu mti nitakuja kukufundisha ni jinsi gani utausaga. Utasaga majani, utaanika majani, utasaga haya magamba haya ya huu mti wake, kisha utapata dawa moja mujarabu sana, wallahi nakuapia. Hapa nimekuchanganyia habari, nimekuchanganyia vitu viwili tofauti, msesewe pamoja na uwapori. Uwapori hili utakapolikuta popote, nikuelekeze, utakapolikuta ua hili limejiotea lenyewe likakuwa lenyewe, utakuja na mchele wako, utakuja na mtama kidogo, njoo na visenti vyako kuanzia 100, 200, 300, 400, 500 mpaka 1000 na zaidi, inategemea na uwezo wako. Ukija hapa bisha hodi mara tatu katika hili huwa. Ukishabisha hodi mara tatu, mwaga vile vitu vyako kama unatambika, nimekuja kukuchukua wewe ua, sikukugharamia kwa chochote. Ulikuwa umebeba vitu vingi vizuri, manukato yako ni mazuri, unarusha hapa chini, unatupa kwenye mzizi hapa, sawa. Usirushe sijui huku juu wala wapi, tupa hapa chini, mazingira ya chini ya huu mmea huu, ili ua kwenye mzizi wake hapa, utatupa hapa. Ukishatupa hapa sasa, utawaomba ni nini unataka kwenye mti huu. Mimi ninachokitaka hapa, nataka mvuto. Kwa hiyo utakapokuja hapa, wewe si unataka mvuto bwana, naomba nichukue mti huu wote kwa ujumla pamoja, kuanzia mzizi mpaka maua, na kwenda kutengeneza mvuto wangu. Kisha ukitoka na mti huu hapa, nenda kaanike vizuri, saga saga kabisa uwe unga, kisha kauka, saga kila kitu, usiunguze, uanike juani ukauke, ponda ponda taratibu mpaka utakapopata magamba yale magamba ya mizizi. Haya majani huwa yanakauka yote kwa ujumla, haya maua pia ukauka vizuri. Huu mvuto ni hatari. Sasa ukauchome kwenye biashara yako, kama mwili wako ni mzuri, pata na dawa inaitwa funguo. Jamani, upate na dawa inaitwa funguo. Usipende kununua kila kitu dukani. Pata na dawa inaitwa funguo, tia hapa. Pata na dawa inaitwa mwita, tia hapa. Utanishukuru. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Siku ya leo niwaachie hapa, nimesema nimeona mazuri huku niwagusie na nyie kidogo.